Mambo mapya yanatendeka katika nyumba hii. Haleluya! Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante, Bwana asifiwe. Thank you, Auntie Mama Jane, kwa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kusikia neno la Mungu, somo la asubuhi. Ni somo la asubuhi, eh? Bwana asifiwe. Twende katika kitabu chetu cha Zaburi 23. Zaburi 23. Ukifika unasema amina. Zaburi 23. Tumefika? Sijasikia amina. Haya. Bwana atanisaidia kusoma. Zaburi mlango wa 23 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, naam, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tuseme sote. Na tuombe kwa ajili ya neno la asubuhi. Asante Mungu wetu, napenda kukushukuru Bwana kwa sababu umekuwa mwaminifu katika sifa Bwana. Na tena Bwana, tumesikia neno lako, maana neno lako la fariji Bwana. Asante Bwana, maana tutaishi nyumbani mwako milele. Asubuhi ya leo, somo hili watumishi wateule wako waliolisikia, wacha likawatie nguvu Bwana, wacha likawasimamishe Bwana, wacha likawe ni fimbo yao katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kushukuru. Tuseme sote
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Na wachaplain, ni kipindi cha kwaya. Ningependa kukaribisha Sunday School na kwaya zingine zifuatilie. Karibuni.
One way.
Amen.
Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Mary Kabala and I have a memory verse from the book of Genesis chapter 12 verse 3, and it says, "I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. Through you I will bless all the nations." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Jemima, nina kifungu cha ukariri kutoka kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa kwanza. Inasema, mwanangu, nipe moyo wako na akili zako na moyo wako zishike amri zangu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina naitwa Lawrence Juma, nimeokoka na nampenda Bwana. Niko na memory verse. Proverbs chapter 12 verse 19, and it says, "A lie has a short life, but the truth lives on forever." Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Emmanuel na niko na memory verse. Zaburi mlango wa 4 mstari wa 5 inasema, toeni dhabihu za haki na mtumikie Bwana.
Bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu. Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu. Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu. Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu. Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ukisonga mbele, ukirudi nyuma, upande upande,
bodyguard bodyguard ni Yesu.
Ukisonga mbele, ukirudi nyuma, upande upande,
Ninaye
bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Tukisonga mbele, tukirudi nyuma, upande upande,
Bodyguard ni Yesu.
Tukisonga mbele,
Bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Tukisonga mbele, tukirudi nyuma, upande upande,
Bodyguard ni Yesu.
Tukisonga mbele, tukirudi nyuma, upande upande,
Bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu jemedari. Ninaye bodyguard ni Yesu.
Ninaye bodyguard ni Yesu.
Katika Yesu Bwana ni amani, ni amani katika Yesu Bwana ni amani, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani katika Yesu Bwana ni amani. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tu kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wimbo huu unaosema moyo wangu nirudishe kwa Bwana. Si kurudishwa tu, yaani moyo wangu urudishwe kwa Bwana. Unaweza kuimba na mimi hata kama hujui utaimba, maana moyo wako unataka urudishwe kwa Bwana. Sikia, sikia, sikia moyo wangu nirudishe kwa Baba. Sikia, sikia, sikia moyo wangu nirudishe kwa Baba. Ndani ya moyo wangu nimeona Mungu, nirudishe kwa Baba. Sikia, sikia,
Za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu, anaokoa,
Nataka nimjue Yesu, tezi ya 92.
Haleluya. Ningependa kumkaribisha. Kuna msanii mwingine yuko ndani ya nyumba hii. Haleluya. Haleluya. Ningependa tumkaribishe atupatie nyimbo. Ningependa kukaribisha Malesh. Wow. Malesh, karibu, karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mungu kwa umbali huu. Ameniwezesha nimeingia nyumbani mwake. This is my first time to step here. And I really bless the Lord. Mom, shalom, I salute you. Thank you so much for this opportunity. I'm very much humbled. Na pia nashukuru kwa fursa hii ya kusimama. Kwa majina naitwa Malesh. Nimeokoka na nampenda Yesu. Kidogo tu nizungumze ndo niweze kuimba. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa kanisa hili. Asanteni sana na Mungu amani awabariki na nazidi kuwaombea. Support ya mom, support ya vijana. Kuna support, is it Brian? Sijui anaitwa Brian, anaitwa nani? Yes, thank you so much my brother and all youth. Kwa sapoti kubwa ambayo mlisimama nami wakati nilipokuwa kwenye vita vikali. Naliugua sana kipindi cha kuaga dunia, lakini Mungu alirudisha uhai wangu. Na hata ndiposa sasa leo nimesimama hapa kusema ni asante. Mimi ni mzima. Walikuja wengine walipata wananiambia niko tu hivi, lakini leo ninaongea na leo ninawaona. Na pia vile vile nawashukuru sana kwa dhati, mliweza kuja pale Msidunyi kwa ajili ya harusi yangu. Harusi yangu kwamba si eti kwamba ilikufa Uganda, injili lazima itaenda. Yes, na nashukuru Mungu sana maana mliifanikisha ikawa ya baraka. Salamu nyingi kutoka kwa mume wangu William. Nilipokuwa nakuja hapa sikupita nyumbani, sijasalimiana na baba, sijasalimiana na mama. Niliwaambia tupatane huko kanisani. Yeah, so thank you so much my beloved mom and dad. I can see them in the house of the Lord. So I really bless the Lord, and also my brother, sijaona for very long, ndo nawaona wako huko. Shalom na thank you so much. I really, really bless the Lord for this. And I'm a worshiper, and I would like to worship God. And I just request tusimame tu tafadhali. Ninaomba tu. Hallelujah.
Amen.
Yeah, God is pleased by people who serve in Him in truth and in spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unapopata fursa hii kuingia nyumbani kwa Bwana, shukuru Mungu. Mimi nasema huwa hata naambia mamangu kama isingekuwa Mungu na kama wasingenilea na baba yangu katika msingi wa kumjua Mungu, sasa ningekuwa nimetoka, sasa ningekuwa siko. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi ambao walinipa na wakatudumisha katika neno la Proverbs chapter 22 verse 6 ambayo inasema, mlee mtoto kwa njia ipasavyo, hata japokuwa mzee hatoisahau. Na ninajifurahia kwa kitu kikubwa sana ambacho najivunia duniani sasa ni msingi ambao mama na baba wamenipa. Msingi wa kumwabudu Bwana kwa hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. So vijana wenzangu pia naomba mumshike Mungu. Hata mtakapopita kwenye majaribu, changamoto, mshikeni Mungu na msimwache Mungu. Bwana asifiwe. Msiyumbeyumbe, sawa sawa. Ukuwe mtu aliyeokoka, aliyesimama thabiti. Sio leo ako hapa, kesho ako hapa. Bwana asifiwe. Wasichana wenzangu wako pale nje, mnapokuwa kwenye courtship, let your husband know kwamba wewe ni nani. Sawa sawa. Yes, mwacha ajue wewe ni nani. Yeye mume wangu amejua mimi ni nani, ndio maana hata ninaweza simama kwa madhabahu. Angeninyamazisha, lakini namshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na sitaona haya kulitangaza neno la Mungu. Sitaona haya kusimama hata mbele ya wazazi ama kanisa kumhubiri huyu Mungu kwa sababu ya yale mambo amenitendea. Bwana asifiwe. Amen. Ninaomba unipe kidi tafadhali. Ya, tunapomwabudu Bwana, naomba umimine moyo wako, usitazame maleshi. Bwana asifiwe. Yes, ambia Mungu, nivue vazi la mwili huu, nivike vazi la rohoni.
Bwana asifiwe. Na Bwana anapokuvika vazi la rohoni, basi utapata mambo yatabadilika. Huenda kwa mtazamo wa macho ya nje, kama anavyosema katika kitabu cha Luka 18:27, kwa mtazamo wa macho ya nje mwanadamu anaweza ona kwamba vitu haviwezekani, lakini kwa Mungu vinafanya nini? Vinawezekana. So unapovalishwa mwili wa rohoni, vitu za anga za mbingu zinatendeka, uchawi unaondoka, magonjwa yanatoroka, na unapata ushindi, unasimama na wewe. Haleluya. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako uwe nami Bwana, uwepo wako
Ombi langu Bwana wangu, peke yako sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu,
Ni wakati wa matangazo. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa majina vile mlivyosikia, naitwa Ida Dick, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni kipindi cha matangazo ya tarehe 6 mwezi wa 7. Tega sikio lako ukasikia matangazo ya siku ya leo. Wageni nyote karibuni kwa ibada hapa katika kisima cha Kirirwa Baptist. Wageni nyote karibuni kwa ibada ya kubwa ya shukurani hapa katika kisima cha Kirirwa Baptist. Kwa hivyo wageni nyote tunawakaribisha mkaweze kujisikia kuwa huru nyumbani mwa Bwana. Maombi Ijumaa saa 7 kamili na huduma hapa kanisani inaanza saa 6, mchungaji akiwemo kwa ofisi. Maombi Ijumaa saa 7 kamili na huduma hapa kanisani inaanza saa 6, mchungaji akiwemo kwa ofisi kuwahudumia wale wanaohitaji huduma. Mnakaribishwa. Ushirika Jumanne utakuwa kwa dada Hana wa kesho saa 8 kamili. Ushirika Jumanne utakuwa kwa dada Hana wa kesho. Dada Hana wa kesho mahali alipo dada Hana wa kesho nimeelezewa anatoka sehemu za Nyache, kwa hivyo hajaonekana. Jirani yake
Jerusha sema.
Hai. Brother yake, jirani yake. Okay, haya basi, karibisha watu kwa niaba. Ni Nyache au ni wapi? Nyache. Eh? Okay, haya. Nitaelekezwa na dada Jane. Leo ni ibada kubwa ya shukurani hapa kanisani. Leo ni ibada kubwa ya shukurani hapa kanisani. Kwa hivyo mmekaribishwa nyote kwa ibada kubwa ya shukurani. Na vile nilivyodokezewa ni kwamba ibada hii itakuwa baada ya ibada. Hii ndio itakuwa mwisho kabisa. Kwa hivyo hakuna kwenda nyumbani mpaka wakati tumemaliza hiyo ibada kubwa ya shukurani. Usingojee kuhadithiwa, bali ujionee kwa macho, alafu Bwana atakubariki. Sasa hiyo nafikiri itaendelezwa baadaye na mchungaji au na kiongozi yule atakayetoa cha sadaka. Mchango wa harusi ya kijana Jumbe utakuwa tarehe 13 ambapo ni wiki ijayo. Mchango wa kijana Jumbe, mchango ni wa harusi, utakuwa tarehe 13 mwezi huu, si mwezi ujao tena, ni mwezi huu, Jumapili ijayo baada ya ibada. Kwa hivyo tunakaribishwa kwa mchango huo, na si kwamba ni kijana Jumbe ambaye amealika watu, bali ni kanisa tumealikwa, tumejialika na tunazidi kualika wengine, mkuje kwa mchango. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine uchukue huu mchango kama wako, basi kuja kabisa na ukuje na jirani umkaribishe kwa huu mchango wa harusi. Nafikiri harusi itakuwa mwaka huu mwezi ujao kama sijakosea, ndio? Manake tunaweza ambiwa tarehe 13 ni ya mchango, kumbe usikie harusi ni ya mwaka ujao, lakini harusi ni ya mwaka huu mwezi ujao. Kwa hivyo tujitayarishe, tukuje na minada yetu, tukuje na pesa zetu, na wewe mwenyewe ukuje, unaweza kuja ukaja ukajipiga mnada na ukanunuliwa. Kwa hivyo mnakaribishwa. Darasa ya Injili, darasa ya TTI litakuwa Friday juma lijalo. Darasa la TTI au kikundi cha Injili ni Friday Ijumaa, ni Friday Ijumaa au ni Friday saa 3 kamili. Kwa hivyo Wanafunzi mmeambiwa mjitayarishe, muonekane kwa masomo au mafundisho hayo na mwalimu wenu vile alivyodokeza katika darasa hilo. Kwa hivyo nafikiri matangazo ndio hayo. Bwana awabariki na pokeza mchungaji kaweze kuendelea. Bwana awabariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kazi. Mwalale na sera Yesu. Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Matangazo ni kwamba leo ni ibada yetu ya kumshukuru Mungu. Tulitangaza miezi 3. Sasa ni leo imefika.
Amen.
Kwa hivyo naomba tu ukajisikie kwamba uko nyumbani mwa Bwana, we mwenyewe ni sadaka tosha mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokee salamu nyingi tu. Jana tulikuwa na timu, tulienda pale Kishushe. Walioambatana na mimi si wasimame tu, mjue ni kina nani nilioambatana na wao. Hii timu ilikuwa pale Kishushe jana, simwapigie makofi. Amen. Bwana awabariki. So tulikuwa pale kwa mazishi, ndugu Luka, ndugu yake ndio alifariki, na mazishi yalikuwa vizuri. Tulimwona Bwana mahali pale, neno lilihubiriwa la kututia moyo. Amen. Kwa hivyo baadhi ya wachungaji waliwasalimu kanisa la Kirirwa katika jina la Yesu.
Amen.
Pastor Luka aliwasalimia sana.
Amen.
Alisema kwamba bado anawapenda na muendelee kumwombea.
Amen.
Ni kwamba tulikuwa tunazika jana ndugu yake, na tena mke wake alifiwa na mama yake tena. Kwa hivyo wanazika on Tuesday. Sasa naomba kanisa, sijui tutafanyaje hapo, ni Mungu atafanya, lakini wazee wa mji wako, wazee wa nyumba hii wako, ninajua watatuma kitu kwa mtumishi ili aendelee, Mungu aendelee kumtia nguvu.
Amen.
Si ni sawa sawa?
Yes.
Leo watoto ni 200 Sunday school. 200 watoto wako hapo wanakunywa uji.
Amen.
Kitu naomba kusema kwamba kanisa, Mungu atusaidie. Amen. Na nalisema hivi kwa sababu ya jambo moja. Mungu anafanya mambo makubwa hapa.
Yes.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao uliye hapa ndani, naomba tujikaze katika maombi.
Yes.
Toka kwa maombi.
Amen.
Na naomba mwezi huu wa 7 zama sana katika maombi.
Yes.
Maombi ndio yanatutetea nyumba hii.
Amen.
Na ndio yanatupigania.
Hallelujah.
Kwa hivyo naomba kwamba kila mmoja sikia kuomba ndani ya moyo wako. Maombi haya si ya watu special.
Yes.
Hata wewe ni special mbele za Bwana.
Amen.
Tunamwona Bwana akifanya mambo makubwa mahali hapa.
Hallelujah.
Na naamini hata kwako Bwana atafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matangazo ni hayo na Mungu awabariki sana.
Tupigie mama makofi na Elder Dick. Ni kipindi cha sadaka. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La Jen, nisamee kidogo hapa. Naomba kuweka wazi kwamba kuna sadaka umeleta ya kumshukuru Bwana.
Yes.
Hiyo sadaka utaitoa baadaye. Hii sadaka tunatoa sahihi ni sadaka ya furaha, ile tunatoa kila wakati.
Yes.
Tumeeleweka hapo? Amen.
Asante mama. Ni kipindi cha sadaka. Amen. Ningependa kukaribisha Elda Ngolia aendelee. Karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wa sadaka, najiwekea sadaka yako tayari tayari, na ni kwamba sadaka zetu tunazotoa, tunako sadaka yetu ya kawaida, ni utaangalia upande huu na upande huu kuna shukrani, na huku.
Kunako malimbuko. Bwana asifiwe. Kama uko na sadaka kwa simu, kuna paybill mahali pale hapo kwa ukuta, na ukiangalia hapo utaona hiyo paybill. So acheni tuombe. Mtakatifu Jehova, mtakatifu Baba uishie milele, tazama ni wakati Bwana wa kutolea matoleo yetu Bwana, na kabidhi kwako mikononi, na wote na wakabidhi mkononi mwako Jehova. Wacha Mungu wetu tunapoenda kutoa matoleo yetu Bwana Mungu wetu, ukaweze kutubariki, ukaweze kututakasa na ukaweze kutuponya na kutufungua na kuendelea kutuinua. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambayo umetupa ili tukaweze kukutolea. Asante kwa kila ndugu, kila dada ambaye atakuja mbele yako Bwana kukutolea matoleo yake. Nenda ukambariki, na kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba nikiamini. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tena tuko chini ya miguu yako, endelea kunyenyekea mbele zako, tukiendelea Bwana na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya sadaka hizi ambayo Mungu umeweza Bwana kuzipokea. Asante Bwana kwa kila ndugu ambaye ametoa, kila dada aliyetoa na kila kijana aliyotoa. E Bwana, nenda Bwana ukaweze kubariki popote walipotoa, e Bwana, na nenda Bwana ukawabariki na ukawainua na ukaendelee kuwatakasa kupitia sadaka hizi Bwana. Kutana na kila hitaji ambalo Bwana wanalokusudia katika mioyo yao ya Jehova. Nenda Bwana ukaweze kutenda makuu katika sadaka hizi, na ni katika jina la Yesu Mwokozi naomba nikiamini.
Amen. Asante Mbolia. Amen. Asante Mbolia. Ni kipindi cha ushuhuda. Haleluya. Nimeona kuna wageni wengi. Ni wangapi mmeingia katika nyumba hii kwa mara ya kwanza? Katika kisima hiki kwa mara ya kwanza.
Kwanza nipungie mkono nikakuone. Amen. Ningependa kuwakaribisha katika hiki kisima, na wale ambao pia wako na ushuhuda pia nitapenda kuwakaribisha. Haleluya. Ningependa kukaribisha kikundi cha sifa wakaweze kutupatia nyimbo moja ya sifa wakati wanapoimba wageni pamoja na wale ambao wako na ushuhuda, nitawaomba tu msonge hapa mbele. Karibuni kikundi cha Juda, mkatupatie nyimbo ya sifa moja wakati ninapowangojea wakuje mbele, tukaweze kusimama sote, tusimame sote. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mchungaji, kwa wazee wa kanisa, kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimeokoka asubuhi ya leo. Mama Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimepitia mambo mengi lakini nimeona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama si Mungu singesimama asubuhi ya leo, lakini Mungu wa mbinguni amenilinda, amenitetea mpaka nimeona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, niko na ujumbe ambao ni neno la Mungu niliopewa nije niambie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wenyewe ni Yeremia 16 mstari wa 5 mpaka 13. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amepata. Yeremia 16 mstari wa 5 mpaka 13. 16, 16, Yeremia 16 mstari wa 5 mpaka 13. Nitasoma. Maana Bwana amesema hivi: usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuombolezea wala kuwalilia, maana nimewaondolea watu hawa amani yangu, asema Bwana. Hata fadhili zangu na rehema zangu, wakubwa kwa wadogo, wote pia watakufa katika nchi hii, hawatazikwa wala watu hawatawalilia wala kujikatakata kwa ajili yao, wala kujinyoa kwa ajili yao, wala watu hawatamega mkate kwa ajili yao wakati wa kuomboleza, ili kuwafariji kwa ajili yao waliokufa. Wala watu hawatawapa kikombe cha faraja wanywe kwa ajili ya baba zao na mama yao. Wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu kuketi pamoja nao na kula na kunywa. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: mimi mbele ya macho yenu na katika siku zenu nitakomesha sauti ya furaha na sauti ya kicheko mahali hapa, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Tena itakuwa utakapowaonesha watu hawa maneno haya yote, nao watakuambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasiishike torati yangu. Na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu. Maana angalieni, ninaenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala ninyi wala baba zenu, na huko mtatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe, na ujumbe huu niliupewa tokea wiki zile, lakini nashukuru Mungu, nilikosekana siku Jumapili moja nilikuwa nimeshikika, lakini kwa siku ya leo namshukuru Mungu, ninamwona Mungu amenitendea na nimefika nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu kasi. Namruhu kwa jina la Bwana. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu nikisema akiwa mwema ndani ya maisha yangu. Nasema asante, amenikubali nikarudi ndani ya madhabahu haya. Bwana Yesu niko ba. Nimeingia kwa madhabahu haya hakika nikiwa na ushindi, ushindi, ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu niko nguma. Yaani nikiangalia mtoto wangu huyu alikuwa anaimba hapa Maleshi. Kusema kweli wale ambao walikuja, Pastor J. Na wazee wa kanisa na youth, kijana wangu, juzi nilikosa, nimekuja. Amen. Bwana Yesu niko baba. Yaani nasikia kuliinua jina la Mungu. Yaani hakika nimemwona Mungu akitenda mambo ya ajabu ambapo mimi singeweza kwa akili zangu, kwa mawazo yangu, hata kwa nguvu zangu, bali kwa uweza wa mbingu. Bwana Yesu niko baba. Nabe mkasa uhumlungu. Yaani idi meshi mama, ombi uliloomba limekamilika.
Amen.
Kule juzi alinipigia simu akaniambia nikuje na jamii yangu yote. Na nikisimama hapa nikiwa na ushuhuda, tangu niolewe na tangu nianze kupata watoto sijawahi ingia kanisani na jamii yangu yote. Leo mara yangu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Weke baba nacha nabo abekendebiko ngabo si wamewakilisha. Walio Nairobi, nyanya zangu wamekuja, si wamewakilisha. Mchigo kumweri tu uko mari no asigwa. Alilia na Pastor Caro. Hata hivi anapokuja anataka ubatizo. On Tuesday alikuwa anarudi shule, alilia na wazee akisema, hawa watu wa Pastor Caro mbona wamechelewa, wangekuja waniombee ndio niondoke. Walichelewa lakini walimwombea. Bwana Yesu neko ba. Yaani amemkasa Mulungu kuona ndugu wako ili meshi wacha katika haya madhabahu. Na huwa wakati niliingia hapa nilimwambia haya madhabahu yalikuwa yameanzwa na Pastor Caro, Mzee Elijah, ndugu Tito. Na nikawaambia haya madhabahu msiyachukue yako kirahisi. Ni maombi, na ukiomba jibu liko hapo hapo. Na msiachezee haya madhabahu. Bwana Yesu neko baba. Kama mimi ni kutembea, nimetembea wapendwa, lakini ikawa bado sijatosheka, lakini naona Mungu amenirudisha katika madhabahu ya baba aliyokuwa ameanzisha. Yaani nikiona mume wangu namshukuru Mungu. Yaani hapa mzera Mulungu chache sikwandikirapo bakundi. Na hata juzi wakati hivi vita vyote vilivyoinuka kwangu juzi, wazee na washirika wale walinitembelea, niliwaambia kila kitu hufanyika kwa wema wa Mungu. Bwana Yesu neko baba. Ijapo nilikuwa nimeshindwa, nilikuwa na kilio, nilikuwa na machozi, lakini nikarudi nikajirudia kwamba kila kitu wakati linapotendeka linatendeka kwa wema wa Mungu. Bwana Yesu neko baba. Kwa hivyo kwangu ilitendeka wema kijijini, nyumbani, kwa watoto wangu. Mpaka leo mume wangu ameingia kwa kanisa, siniwache tu nimkaribishe. Nataka mtoto wangu wote wakuje. Yesu anaweza. Kwangu wapendwa ni Mungu. Kama ni mtoto wangu ningempoteza. Lakini jambo nililosema ndani ya maisha yangu, maagano sishiki. Wanaofanya matambiko hao wafanye. Lakini uamuzi nilioweka hakuna mtu atakayenirudisha. Bwana Yesu ukasi. Hata vita inavyopigwa kwa sababu ya kukataa mila na desturi. Mimi naomba mila na desturi ya mbingu. Bwana Yesu neko baba. Sitakana jina la baba ambaye aliyenifundisha akanijenga katika msingi. Naye nimeshiniche mkana vei angu alala angu ambango alala nanibulie matambiko habaze. Mimi hiyo kama siwezi. Bwana Yesu neko baba. Bwana Yesu neko ngumu. Hata ninapokimbizwa najua ndio hayo yananikimbiza, lakini ninaye Mungu aliye hai. Liwalo liwe, Mungu yuko. Bwana Yesu neko baba. Yaani acheni tu. Hata mkiona watoto wangu wanapolia hivi, yaani ni furaha tunamuona Mungu. Bwana Yesu neko baba. Sina mengi hebora, bali Mulungu rasmi. Nimeshukuru wapendwa. Tena naomba mregeshe ushirika tena.
Wa Bwana ukaswe kila ndani na mtu kwa jina la Yesu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale aliyotutendea. Ikanisa ishi Mungu ndasi. Pastor Mungu ndasi. Ishirika wazee wa kanisa Mungu ndasi. Vijana Mungu ndasi. Niliona mkono wa Bwana. Na kama si mkono wa Bwana, huyu mtoto ningempoteza. Na kama si mkono wa Bwana, ningepoteza hata mkono hapo. Lakini niliona Mungu. Kweli Mungu yupo. Na ninamshukuru kwa hayo yote mlinisaidia kwa maombi na tukafaulu. Kanisa hili Mungu ambariki. Siwezi kueleza mengi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Be blessed so much. Thank you.
Amen. Bwana asifiwe. Niruhusuni nizungumze kuhusu Malesh. Wakati akiwa mgonjwa alikuwa hawezi hata kuangalia hivi. Maana tulikwenda mimi na Brian. Alikuwa katika hali mbaya. Yaani hata siku ya leo, leo ndo naona Malesh amefungua macho. Kumbe ni mrembo hivi. Haleluya. Nakwambia na Mungu katika nyumba hii. Alikuwa tu amelala, yuko chini, hakuna kufungua macho. Hata tukimuita tumwambia Malesh, fungua macho tukuone. Maana tulikuwa hata hatujui sura yake iko vipi. Ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kukutana na Malesh. Alikuwa hawezi kutuangalia, lakini siku ya leo angalia kile Mungu amefanya. Haleluya. Situmpigie Bwana Yesu makofi kwa kile.
Nyimbo ya shukrani. Imba hivi, wewe ndiye Mungu wa Danieli na Yakobo. So naomba mtafikie tu choo. So mtanifuatilia nyuma eh? Wewe ndiwe Mungu wa Yakobo na milele. Wewe ndiwe Mungu wa Yakobo na milele. Hata kufika hapa nimefika. Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu wa Yakobo na milele. Wewe ndiwe Mungu wa Yakobo na milele. Wewe ndiwe Mungu wa Yakobo na milele. Hata nikiwa niko hai, wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu wa Yakobo na milele. Oh, wa Yakobo na milele. Wa Yakobo na milele. Oh, wa Yakobo na milele. Wa Yakobo na milele. Jina ni Alfred. Praise Jesus. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu kwa umbali huu, kwa pumzi. Kwa kweli hawajaamka siku ya leo, si ndio? Mimi nimeamka, nimetoka huko Voi, nimekuja mahali hapa kushiriki na nyinyi. Namshukuru Mungu kwa hiyo pumzi nzuri Mungu. Kwa majina mimi naitwa Samuel, babangu, mamangu mzazi zangu, mimi ndio nimefuatilia Maleshi. Ya alafu Jenliza. Mungu awabariki.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Naomba tu nimwite mgeni. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amin. Nimeokoka asubuhi ya leo. Nimetoka kanisa ya Mbonunyi. Mchungaji wangu ni Reverend Douglas Mwazala.
Amen.
Mchungaji wenu pia namjua.
Amen.
Na wengine nimeona hapa kanisani pia nawajua.
Amen.
Nimetoka pale kanisani Mbonunyi.
Amen.
Kwa majina yangu ni Jenny Nyangala. Sikuomba salamu. Nimelala tu nikasikia sauti kwamba nilishiriki katika kanisa hili.
Hallelujah. Amen.
Ushuhuda wangu ni kwamba nimepitia mtoto mwenye nimebeba mgongoni, nimekaa naye miezi 6 akiwa mgonjwa. So kuanzia wiki hii amepata uponyaji. Alikuwa hali hakuli, alikuwa anaishi na maji. So leo amepata uponyaji, ndio nikasikia kuingia katika kanisa leo. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Amen.
Nikirudi pale Mbonunyi nawaambiaje?
Wasaidie sana.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Kwa mwana kwa Mwasadu ne baba yofyeli mwana wake kunyumba kwa Mwasadu na mwana Mwasadu na mpake na mtu wa kundu na mkuna na nikabona danukuta nimona suone kitere ngakaseje bani kumanya bana undwa basi kashoka nikagenda kada nikajika mwana na jikaka mwana nakakoka mkono ukadanisha lakini kama Mulungu nampaka mkono wako ukapoa.
Amen.
Kulo Yesu.
Amen.
Nangu sele mwanila kushingi.
Amen.
Kama kusikato bilisha.
Amen.
Yes. Na
Amen.
Moyo wamenisha wamenitaka na mshukuru wake na wamendeka kile kitu na kakitako na vya ponya mkivese vya Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Bwana na Roho.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelana na mnambo kwenda Bwana. Nimwone Bwana Yesu alipoliko kwa wamempoia. Wamenifurahisha. Atanibilie matingo malazi, lakini Mulungu wabendile kumtuliza. Na wendele kupata seli hadi ngoli kwako. Angu Yesu tukalikila. Wamezidi kunifundisha na kuneneka tiki hadi nyambi kwako. Nashukuru sana.
Ya yote napenda kusema kumheshimu kwa ile kazi aliyofanya juu ya maisha yangu.
Yes.
Nilipokuja mahali hapa, kwa kweli niliona mkono wa Bwana. Kuanzia mwaka mpya nilianza hapa na Mungu ako upande wangu. Nimeona Mungu akiniponya bure. Nimeona Mungu akifungua njia zangu. Ameniponya kwa wakati wake.
Amen.
Hakika nimeona Mungu ndani ya mtoto wangu. Nimeona maisha yangu nimekabidhi mkononi mwa Bwana.
Amen.
Hakika nilipopata na
Yesu anaweza.
Yesu mkononi mwa Bwana. Nikawaambia wapendwa, wacheni huu hii kazi. Hii kazi nayoachia Bwana, ijapokuwa kweli niko na mateso mengi, lakini Mungu alisimama upande wangu. Kama si Mungu kusimama upande wangu, leo hii ningekuwa wapi? Kama si Yesu kusimama na mimi, leo hii ningekuwa wapi? Wapendwa, nimezunguka huku na huku, sikuwa na baba, sikuwa na mama, lakini nilimwona Mungu, nilisimama na Mungu. Mungu alinitetea, Mungu aliniponya bure. Sasa hii Mungu naheshimika, hata nimemuona ndani ya kazi yangu. Wapendwa, ninapotoka na ile kazi, Mungu ako na mimi jamani. Napenda kusema Mungu asante, kanisa asante, wapendwa asante, barikiweni zaidi na zaidi. Mungu amenigeuza, Mungu amenikomboa, Mungu amenitetea, amenitakasa na damu ya Yesu. Mimi ni mtoto wa mlala wa mwisho, lakini nilipokuliwa na mama nilipitia mateso mengi, lakini lazima kumshukuru Bwana kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo, yeye ni mwaminifu, amenitetea jamani. Nampa sifa tu
Tupigie Bwana Yesu makofi. Mungu amemfanyia mambo mengi.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa wale hamnijue, kwa majina ni Edward Mbolia, mzee wa kanisa hili hili, nami niko na ushuhuda. Ni wiki mbili ambazo sijahudhuria ibada, nikiwa katika vita, kwa sababu tangu nilipookoka nilitangaza vita na shetani. Najua shetani hajatuacha, kila wakati tunapigana vita na anainua vita, na nilikuwa na vita vya miguu, naona ninakanyaga hivi, nilikuwa sikanyagi kwa hizo siku zote ambazo nilikuwa miguu, nilikuwa nimetoka na vidonda hapa katika miguu, hata leo ndio nimevaa kiatu, nilikuwa sivai viatu, na miguu ikawa ni miba kabisa, usiku inaniuma, kutembea ni shida, lakini ashukuriwe Mungu, nilimwita Mungu na akaniitikia. Kwa hivyo Mungu ameniponya. Wale waliokuwa nimewapa habari, niliwaambia silikuwa na shida ya miguu, sikuwa mgonjwa popote kule, bali miguu peke yake. Lakini nilijua ya kwamba vilikuwa ni vita, na Bwana akanijulisha vita hivyo, na mengi yakainuka kunionyesha kwamba niko katika vita, lakini Bwana amenipa ushindi. Bwana atukuzwe. Asante mchungaji, nami nilipokuambia uliniombea na Mungu akajibu. Na wale pia wandugu nilioambia wameniombea na Mungu amejibu. Kwa hivyo hapo kunako ushindi. Unapoliita jina la Yesu, Yesu anatenda. Usiingize uoga. Vinapoinuka pambana na kaa na ujasiri ya kwamba umeokoka na una Yesu, na Yesu yako pamoja na wewe, naye ni mshinda wa washindi, maana alishinda kifo na kaburi. Nasi tutashinda Katika hilo jina. Bwana pia sifa. Sitaki kwenda sana, shuhuda ni mrefu na nina mengi ya kuweza kusema, lakini wacha nikomee hapo. Bwana awabariki.
Amen. Kanisa na salimu kwa jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa mchungaji, wazee wa kanisa, wamama, vijana, Bwana Yesu kaso. Mimi nimesimama kutoa shukrani zangu kwa mambo yaliyotupata na mlisimama pamoja nami. Mlungu mrasigeshu.
Amen.
Zaidi ya yote mwendele kulombia na mnilombie zaidi, maana huyo msichana alikuwa ni yani, nilikuwa namuona ni kama mtoto wangu wa kumzaa. Bwana Yesu apewe sifa. So kila mbona vitaji si hai hai ya kwingi nikakuwa na kusenzere pole na usinichukue vibaya. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu utanirudisha pale.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mlombie tu Mlungu mrasimi.
Amen. Ningependa sote tukaweze kusimama. Tusimame, tumefika wakati mzuri wa kwa ufupi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuketi kwa dakika 2 au 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, Mungu amenena na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna ujumbe ambao umenenwa hapa wa Yeremia 16. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeusoma na nikaona ni neno nzito sana Bwana ameleta katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa na akili zako ambazo ni za mwili, za elimu, huwezi elewa na neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. So inagharimu Roho wa Mungu mwenyewe apate kukupambanuliwa na upate kujua kile ambacho kiko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tumeambiwa tusiende katika nyumba za matanga. Haleluya. Katika matanga unaona ni maombolezo, vilio, kufa moyo na hali kadhalika. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika matanga obviously utakuta kaburi hapo, na ndani ya kaburi hamna uhai. Haleluya! Ndani ya kaburi hamna uhai. Na ndiposa Yesu alipokufa kwa siku 3 akafufuliwa. Akamwambia Petero kabla hajakufa ya kwamba inanipasa kuteswa na nikufe, na baada ya siku 3 nitafufuka. Lakini nyinyi mjipe moyo, msiniangalie tena makaburini, nendeni Galilaya mtakutana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ya kushangaza ni kwamba Petero aliposikia habari hii, Yohana aliposikia habari hii, Mariamu aliposikia habari hii, wao walienda makaburini, mahali ambapo ni kwa kuomboleza, mahali ambapo hakuna uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika akawaambia, mnamtafuta nani? Maana huyu haikumpasa kufa, wala kaburi haikumshikilia, kwa sababu amebeba jina la urithi na yeye ni uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kanisa la Mungu, asubuhi ya leo tumeambiwa kwamba chochote kilichokufa ndani yako wacha kukaa pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kukaa pale makaburini. Toka kutana na Mungu katika mlima wa uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wacha kukaa katika maombolezo.
Yes.
Huduma yako isikae makaburini. Ikikaa makaburini haitanena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo zito.
Amen.
Wakati mwingine Bwana atatujalia tufafanulie zaidi. Bwana abariki.
Ndio. Tumpigie Pastor Dennis makofi. Tumpigie Pastor Dennis makofi kwa hiyo ufunuo. Amen. Tukaweze kusimama. Tunapenda unabii katika nyumba hii, lakini kabla hujakuja kutoa huo unabii, onana na mama ndio uje kusimama. Asante dada Esther. Tulimbadilisha jina, sasa tunamuita Esther. Haleluya. Tukaweze kusimama. Ningependa kukaribisha Simon, mtoto wa Pastor Ka.